Bwana, mechi imemalizika na Simba wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, lakini Simba wanacheza hovyo sana. Yaani Simba hawajanifurahisha hata kidogo namna ambavyo wamecheza kwenye mchezo wa leo. Wamecheza mechi kama vile yani utafikiri sio ile Simba ambayo tumeizoea kuiona siku zote kwenye mechi za kimataifa. Yaani ukiangalia jinsi ambavyo Simba wamecheza kwenye kipindi cha kwanza, timu ilikuwa na kasi vizuri, inashambulia vizuri, inatengeneza nafasi. Na ndio maana walifanikiwa kupata mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kwenye kipindi cha pili Simba wakaanza kufanya uzembe, wakaanza kupunguza kasi ya mashambulizi, kitu ambacho kilipelekea mechi ikawa ngumu zaidi mpaka kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Just imagine kama labda leo Al Masry ingekuwa ni timu bora uwanjani, ingekuwa na quality players wazuri, ingekuwa na wachezaji ambao wanaweza kuchupishana na wachezaji wa Simba. Simba angechomoka wapi? Asingechomoka kwenye ile mechi. Maana kuna mechi ambazo unapaswa kuzimaliza mapema, yaani kuna mechi ambazo unapaswa kushinda mapema kabisa ukipata nafasi ya kushinda, kwa sababu Simba imewazidi Al Masry kila kitu, yani kuanzia quality ya mchezaji mmoja mmoja, experience, performance bora uwanjani, Simba wamewazidi Al Masry kila kitu. Lakini kwa nini Al Masry wamewasumbua sana Simba kupata matokeo kwenye hizi mechi zote mbili? Ni kwa sababu Simba wanacheza kwa dharau. Yaani kuna mechi ambazo Simba ana uwezo wa kuongeza kasi ya kushambulia na kuna mechi ambazo Simba kuna dakika ambazo Simba anaweza kuongeza kasi ya kushambulia na kuna dakika ambazo Simba hana kasi kwenye kushambulia. Angalia kasi ambayo Simba iko nayo kwenye kipindi cha kwanza, it was superb. Ilikuwa ni speed ambayo mtu yoyote alikuwa na uwezo wa kuruhusu mabao. Na yani ile mechi jamaa wa Simba wamecheza dakika 45 za kipindi cha kwanza, hata kama wangekuwa wanacheza na Al Ahly au Raja Casablanca au timu nyingine yoyote ile kubwa barani Afrika, ilikuwa na uwezo wa kuruhusu bao kwa sababu Simba walikuwa na kasi ya ajabu sana. Walikuwa wanapiga pasi nyingi sana, wanakimbia kwenye nafasi, wanatengeneza nafasi kwa haraka haraka. Yaani walikuwa wanawafanya Al Masry washindwe kupata ule muda wa kurelax wakiwa na mpira, lakini pia hata wakiutafuta mpira, wanautafuta mpira kwa nguvu, hawaupati kirahisi. Ni kwa sababu Simba walikuwa wameamua kucheza mpira kweli kweli, na ndio maana walipata mabao mawili. Na kwenye kipindi cha pili cha kwanza kile walikuwa na uwezo hata kupata mabao matatu. Kwa bahati mbaya pia ni kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo walizikosa, lakini kama wangekuwa proper kwenye kila nafasi ambayo wametengeneza, walikuwa na uwezo hata kushinda mabao matatu kwenye kipindi cha kwanza tu, ukiacha nafasi mbili ambazo wamezitumia, kwa maana bao la Elie Mpanzu, lakini pia kichwa ambacho amecheza Steven Desse Mukwala. Kuna nafasi nyingine moja ambayo aliipata pia Mukwala, ambayo pia alikuwa na uwezo wa kuscore, lakini mwisho wa siku alicheza mpira ukaenda nje. Zile nafasi zilipatikana sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ile kasi ambayo Simba walikuwa nayo iliwafanya Al Masry kushindwa kuwa na ule uimara wa kuwazuia Simba, kitu ambacho kiliwasumbua sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini Simba kipindi cha pili hawakucheza vile ambavyo walicheza kwenye kipindi cha kwanza, na ndio maana kipindi cha pili Al Masry naye alirudi mchezoni akaanza kuwasumbua Simba. Sasa Simba kwa vile ambavyo wamecheza kwenye kipindi cha pili, kama wataendelea kucheza vile vile kwenye mechi ya nusu fainali, maana kuna possibility kubwa sana ya Simba kutokufuzu kwenda hatua nyingine inayofuata. Ile kasi ambayo wameitumia kwenye kipindi cha kwanza ndio kasi ambayo wanapaswa kuitumia kwenye michezo mingine yote ambayo watacheza ya kimataifa, kwa sababu kwenye mechi za kimataifa hutengenezi nafasi nyingi, unatengeneza nafasi chache, itakuwa labda nafasi mbili, tatu, nne, hautengenezi nafasi zaidi ya hizo. Sasa ukiwa unatengeneza nafasi chache, inabidi utengeneze mazingira ya kuzitumia vizuri nafasi zako. Ukishindwa kuzitumia vizuri nafasi zako, ni ngumu sana kwenda kushinda mechi, na ndio kitu ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye mchezo wa nusu fainali unaofuata, kwa sababu wanaenda kucheza mechi ngumu sana. Ukumbuke kwenye mechi ya nusu fainali Simba wana uwezo wa kwenda kucheza na Stellenbosch ya South Africa au Zamalek ya pale Misri. Kwa hiyo ukiangalia possibility ya Simba kucheza na hizo timu mbili ni kubwa. Yaani hizo timu mbili zote kuna mmoja wapo atacheza na Simba. Kwa hiyo hakuna ubishi. Kama ni Zamalek atafuzu atakutana na Simba, kama ni Stellenbosch atafuzu atakutana na Simba. Manake hizi timu zote mbili yoyote ana uwezo wa kwenda kukutana naye. Kwa hiyo wanapaswa kuimarisha, kuongeza nguvu kubwa sana kwenye eneo lao la uchezaji ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni mazuri. Lakini makosa mengine ambayo nimeona kwenye mchezo wa leo ni kwa mchezaji mmoja mmoja. Kuna wachezaji wa Simba ambao bado wanafanya masiara sana. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Nimependa kazi ambayo ameifanya, lakini bado anapaswa kuongeza ubora zaidi kwenye umaliziaji wake. Yaani mchezaji ambaye bado ana changamoto ndogo ndogo kwenye eneo la umaliziaji. Kuna wakati anaweza akachukua mpira kwenye eneo kubwa, akakota mpira kwenye eneo kubwa sana la uwanja, lakini final decision ama pasi yake ya mwisho inakuwa haina madhara kwa wapinzani. Ni kitu kingine ambacho anapaswa kukiboresha. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanapaswa kuviboresha kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu ni Fadlu Davids na yeye mwenyewe wakae waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuboresha Elie Mpanzu ili waweze Kuisaidia Simba na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu huu, lakini pia hata kwenye ligi, kwa sababu sio tu kimataifa, hata kwenye ligi Simba wako nyuma ya Young Africans. Young Africans yuko anaongoza ligi, maana kesho Yanga anacheza dhidi ya Azam FC. Kwa kama itatokea Yanga anamfunga Azam FC, maana yake bado the gap linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama gap linakuwa ni kubwa, inabidi una wachezaji bora ambao wanaweza kukusaidia kushinda mechi zako ili uweze kusqueeze hilo gap na uweze kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kuboresha viwango vya wachezaji ni jambo la kwanza ambalo Fadlu David anapaswa kulifanya, lakini pia wachezaji wake mmoja mmoja, kila mtu anapaswa kuimprove, kuonesha uwezo, abadilike kwa kadiri inavyowezekana ili kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba na Simba iwe inafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ambayo wanashiriki, kuanzia kwenye FA, kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kwenye ligi kuu. Ishu nyingine ni mabadiliko ambayo ameyafanya Fadlu David. Sikuelewa ni kwa nini alimtoa Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala alikuwa na kiwango bora sana na hapakuwepo na shida kwenye upande wake, lakini shida ilikuwepo kwenye eneo la mbele. Nilitegemea wakati ule anamtoa Tshabalala, nilitegemea mimi binafsi yangu kwamba labda anamtoa Tshabalala kama anataka Tshabalala atoke, afu anaongeza kiungo ili kuwa bora kwa eneo la kiungo, ili supply ya mipira kwenda mbele iweze kuwa kubwa. Ni kitu ambacho nilikitegemea, lakini mwisho wa siku hakukifanya hivyo. Alimuingiza Valentino Ouma ambaye of course ni mzuri kwenye kushambulia, lakini sio mchezaji ambaye ana kasi kama Mohamed Hussein. Na ndio maana baada ya kutoka Mohamed Hussein, upande wa fullback ya kushoto ya Simba ilianza kupitika kirahisi sana, yani nafasi zikawa zinatengenezwa nyingi upande ule, na pale ndipo ambapo Simba pia walianza kuifanya mechi kuwa balanced. Hata ile kasi ya Simba kwenda mbele ikaanza kupungua kwenye upande wa kushoto, na ndio upande pia ambao Elie Mpanzu alianza naye kucheza vibaya, naye kasi yake ikaanza kushuka, akawa tena hana ile speed ya kwenda mbele na kurudi nyuma, kwa sababu tayari ule upande hapati backup nzuri kutoka kwa mlinzi wake wa kushoto. Ni eneo ambalo liliwasumbua pia Simba kwa namna moja ama nyingine baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kutoka. Na mheshimu sana au naheshimu sana uwezo wa Valentino Ouma, lakini kwa kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa leo anapaswa kuboresha zaidi pia na yeye. Hakutoa kile, hakuwa na ule ubora ambao watu walikuwa wanahitaji ama ule ubora ambao ulikuwa unahitajika kwenye mchezo. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo pia Simba wanapaswa kuyatazama kwenye rotation ya wachezaji ni Fadlu David mwenyewe kimbinu, namna gani ambavyo anaweza kuifanya mechi yake, kuifanya timu yake iweze kuwa na stability kwenye kila dakika ambayo anacheza. Lakini eneo lingine ni eneo la ushambuliaji. By the way, walau kwenye mechi hii wamefunga mabao mawili, ni kitu bora kwa upande wao. Lakini kwenye mechi inayofuata ya robo finali nyingine ni mechi ngumu, maanake wanapaswa kuimprove zaidi kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia wanapaswa kuimprove zaidi kwenye kutumia nafasi ambazo wanatengeneza ili kuhakikisha kwamba wanafunga mabao mengi kwenye mchezo mmoja. Lakini wale Mgode wamekuwa na mchezo mzuri kwa kiasi fulani, kwa sababu wamefuzu kwenda hatua nusu finali, lakini bado kile kitu ambacho wamekifanya kipindi cha pili sio kitu kizuri. Yaani kupunguza kasi ya mchezo eti kisa umefunga mabao mawili sio kitu kizuri hata kidogo, wanapaswa kubadilika. Yanga hawakupi nafasi hiyo. Yaani wakiona kuna chance ya kukubamiza wanakubamiza vizuri kweli kweli. Yaani hawana utani kabisa. Kwa hiyo kuna kwa namna moja ama nyingine Simba pia wanapaswa kujifunza kwa Young Africans namna ambavyo wanacheza mechi zao za ligi na mechi za kimataifa. Hawana tabia ya kuridhika, ndio maana mechi zao zinakuwa nyepesi sana na wanashinda kwa idadi ya mabao mengi.